Wanakwambia mapenzi ni kitu ambacho kina nguvu zaidi, na ukikifuatilia lazima utaenjoy na utapenda kuwa na mpenzi. Na ni mara chache sana kusikia mtu hapendi kuwa na mpenzi. Asilimia kubwa ya kila binadamu, furaha kubwa aliyokuwa nayo ni kuwa na mtu wa karibu, na maanisha mpenzi wake. Sasa nakuletea hii story imetoka huko nchini Uganda. Mlinzi atokea kumpenda bosi wake, yani mlinzi ambaye anamlinda bosi ametokea kuwa kwenye mahusiano na kufikia hatua hadi ya kumvalisha pete. Sasa kikubwa ambacho kimewashangaza watu, imekuwaje kwamba mlinzi ambaye alikuwa anamlinda bosi wake huyo kuweza kuingia naye kwenye mahusiano? Na inasemekana kuwa mlinzi huyo alianza kumlinda bosi wake zaidi ya mwaka mmoja. Sasa ndani ya mwaka mmoja, huenda penzi lao lilianza siku ya kwanza tu alipoanza kazi au baada ya kuanza kazi, lakini mwisho wa siku penzi limeendelea kuwa kali na mwanadada huyo kulizika na penzi la kijana huyo ambaye ni mfanyakazi wake, na mwisho wa siku wameamua kwenda hatua nyingine. Tunaona kabisa mlinzi huyu ukimwangalia kwenye picha amevalia nguo za ulinzi. Huyu si polisi ila ni mlinzi wa kulinda nyumba ambaye kwa anamlinda bosi wake ambaye ni huyu dada unamuona hapa kwenye hii picha. Sasa wawili hawa wamefikia hatua mpaka kwenda kuvalishana pete, na wameenda kuvalishana pete katikati ya mji, yani sehemu ambayo kuko busy, kuna traffic, na maanisha kuna zile taa za barabarani na magari ni mengi na watu wako busy. Wao waliamua kwenda kuvalishana pete pale na watu walibaki wakishangaa, lakini hawakuweza kuwaongelesha vibaya wala kuambia wapishe eneo hilo, lakini kila mmoja pale alionekana kuwa na furaha zaidi kuona wawili hao wakivalishana pete, na wakaanza kuwapigia makofi, na mwisho wa siku wakainuka na kukumbatiana. Kama unavyoona kwenye picha hapo, ni mapenzi moto moto kweli kweli. Mwanadada huyu ameweza kukolea kwa kijana ambaye alikuwa anamlinda, yani bosi amekolea kwa mfanyakazi wake. Hii imekaaje kwako? Na mimi nikaona nikuletee kutoka huko nchini Uganda. Je, ushawahi kushuhudia mahusiano ya hivi au ushawahi kuona wewe kwenye maisha yako au imeshawahi kutokea labda? Share na sisi kupitia kwenye comment hapa Msasa Media. Kumbuka pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Kwa mimi KEVOOHARD, nachokuomba fanya kama una subscribe kabisa ili usipitwe na habari zetu zote kutoka hapa Msasa Online. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Lakini pia tuko na website kwenda kwa www.msasaonline.co. Ebana, Msasa kisasa zaidi.